Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi. Karibu. Wananchi mkoani Kigoma wameyashukuru mashirika yaliyo chini ya Umoja wa Mataifa kwa kusaidia miradi ya maendeleo ya wananchi sambamba na kuendelea kuhudumia wakimbizi toka nchi jirani.
Wamefika mpaka mahospitalini kutuchangia kama vitu nani baadhi vya wazazi mashuleni pia. Kuna siku niliona kama binti yangu anakuja kama na pedi, nikamuuliza umeipata wapi tena pedi ya bei kama hii, wakati mimi mamako sikuwahi kuitumia. Akaniambia amepewa shule, kuna mashirika, kuna watu wametuletea shuleni.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanasaidia kupunguza vitendo vya ukatili kwa sababu na wao wana miradi ambayo inafanya kazi ya kupinga vitendo vya ukatili huo wa kijinsia.
Endelea kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni ameliagiza jeshi la polisi nchini na Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kuhakikisha wanayakamata mabasi yote yasiyo na vidhibiti mwendo.
Yeye una dhamira kabisa kutenda jambo ambalo ni ovu. Kwa hiyo tukubaliana kwamba tutoe maelekezo kwamba gari zozote zinazokuja zisitolewe speed governor. Kwa ni imani yangu kwamba kuanzia sasa hakuna gari yoyote barabarani, basi yote barabarani ambalo halina speed governor. Na kama lipo, maana yake kikosi cha barabarani hamjafanya kazi yenu vizuri, maana yake baraza halijafanya kazi yake vizuri. Mkitoka hapa leo lisiweko basi hata moja ambalo halina speed governor barabarani. Hayo maelekezo nilishatoa mwisho mwezi wa 9, yawe yametekelezwa kuanzia leo, na kama yapo yote yashikiliwe.
Na zaidi ya wanafunzi 90 wa shule ya sekondari Bupamwa katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza wamekatisha masomo yao katika kipindi cha mwaka 2022 wakihofia usalama na changamoto nyingine kutokana na kutembea umbali mrefu kuifuata shule hiyo.
Kati ya wanafunzi walioanza kidato cha kwanza 2019 153. Kwa wanafunzi wapatao kama 92 wameacha shule kwa sababu ya changamoto za umbali. Wamekuwa wakitembea muda mrefu, wanachoka, wanakata tamaa, wanaona shuleni ni adhabu. Hata hivyo, baadhi yao unafika shuleni saa 3. Kwa hiyo wanafika wamechoka, wengine wanakuwa wanasinzia darasani kwa sababu ya umbali huo. Kwa hiyo tumeiomba serikali itupatie fedha zipatazo angalau milioni 40 kwa kila bweni kwa ajili ya ukamilishaji. Zikishakamilisha hapo sasa mabweni mawili yanakamilika, ni mabweni kwa ajili ya watoto wa kike.
Kuna wanafunzi wengine wanaotoka sehemu ya mbali zaidi. Kwa mfano, wanafunzi wengine wanatumia yani hivi umbali wa kilomita 40 tembea kwenda nyumbani kwao na kurudi. Sasa kuna kwa mfano mwanafunzi kwanza hata kidato cha kwanza kufikia form 4 waishachoka tayari. Kwa mfano wengine wanaishia tu form 1, form 2.
Kwa hiyo kwa siku anatembea kilomita 50. Kwa hiyo tunaomba serikali, tumeanza kupata angalau fedha za kujenga hosteli ambayo itakuja iwasaidia watoto wa kike. Ndio tunaona kwamba mdondoko wa watoto ni mwingi sana kulingana na umbali anaotembea. Kuna mwingine anatoka Mwambisu, kijiji ambacho ni cha Bupamwa, lakini anapokuja hapa kilomita karibia 40 kwenda na kurudi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakuta mtu anatoka kule nyumbani anafika shuleni tayari ameshachoka.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Ripoti maalum inafuata hivi punde. Asante.
ITV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ifuatayo: Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina ITV Tanzania. Website www.itv.co.tz, Telegram na WhatsApp 0678959752.